Naomba msomaji.
Zaburi ya 51 mstari wa 5 imeandikwa, tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya nini? Ya uovu. Twende.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Rudia namba 1 pale.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Muulize mwenzako, uliumbwa katika hali gani wewe? Muulize tena, usimwogope. Muulize tena. Mimi sisikii. Muulize tena. Asipojibu maana yake. Endelea. Kwa hiyo ina maana Daudi anachokizungumza hapa, anakiri ule ukweli kwamba mama yake alimchukulia mimba nini, lakini pia anakiri kwamba alizaliwa kwenye nini?
Hatiani.
Kwenye nini? Wangapi wananielewa? Mara ya kwanza anakiri kwamba amezaliwa katika hali ya nini? Kwa hiyo ina maana hata mimi hapa nilipo nimezaliwa katika hali ya nini?
Uovu.
Ndio akakwambia muulize mwenzako amezaliwa katika hali gani? Ya mema, mabaya, mazuri, machukizo, hasira. Nikimuuliza kila mmoja hapa jinsi alivyopatikana, anaweza kalia mpaka kesho asubuhi akisikiliza historia yake. Amen. Tukisema tunanyanyua mmoja mmoja, tukamuuliza mtumishi wa Mungu, wewe ulipofika umri fulani ulipewa historia gani kati yako wewe na mama yako na baba yako? Anako mwingine anaweza kukwambia mimi baba yangu mama yangu alisema alikuwa anatoka sokoni akakutana na watu wabaya wakafanya matendo mabaya juu yake. Amen. Anakuja kabisa anakwambia, mwanangu, usione leo naishi, ila jinsi nilivyokupata huwezi kuhadisia mpaka ukafikia mwisho. Amen. Kwa nini? Kuna ile hali ya mzazi ambayo yeye kama mzazi ilikuwa ni siri yake kati yake na ile tarehe, ile siku. Amen. Ni sawasawa na watoto wako leo ulionao.
Amen.
Kuna wakati mwingine kama mwanafamilia, kama mzazi, kuna matukio yanakutokea kipindi ambacho tuingia kwenye masuala ya kawaida ya kibinadamu, kwamba kipindi ambacho naongea na kina mama, kipindi ambacho sio mjamzito ni kipindi ambacho kuna majira yake. Kipindi ukiwa mjamzito kuna majira yake. Amen.
Amen.
Haya majira hayawezi akaenda sawa wakati wote. Lazima haya majira, kuna wakati mwingine yule ulionaye, kwa kuwa mmezaliwa nyumba tofauti tofauti na familia tofauti tofauti, kuna mahali yeye anapaamini, kuna mahali anafanya nini? Anapaamini. Sasa anachokifanya, anakulazimisha uende kwa mama mkwe, halafu mama mkwe huna maelewano naye, au anakulazimisha uende kwenye mji ambao kwamba unajua kwamba vita vyangu vinatokea kwenye sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba yule mtoto aliyomo tumboni ni kwamba yeye anayabeba yale yote anayoyasikia kwa baba na nani na mama. Akiyabeba, anapozaliwa unaanza kukumbuka moja moja kwamba mume wangu au mama mkwe wangu aliniambia niende kule, lakini nikaogee madawa fulani na nikiwa mimba namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtoto hajui chochote, Lakini anaiba yale, anachukua matendo ya mama yote aliyofanya nini, aliyokuwa nayo kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unashangaa mtoto naye anapenda madawa vile vile. Mtoto anapenda kufanya maovu yale yale ambayo mji ulikuwa umeolewa au umezaliwa walikuwa wamezoea kuabudu vile vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna haja sana ya kuombea watoto wako, lakini kabla hujaombea watoto wako jiombee kwanza wewe, maana tayari na wewe pia ulizaliwa na mzazi kama yeye. Pigie Bwana Yesu makofi. Narudia, jiombee kwanza nani? Wewe. Kama ni rehema, jiombee kwanza wewe. Kama ni neema ya Mungu kufungua, omba kwanza kwako. Amen. Unapoomba kwako kwanza, hata kuja kumwombea yule mtoto inakuwa ni nyepesi. Kwa nini? Kuna ambayo utanihadithia kama mtoto, lakini kuna mengine utaweka kwenye bracket kwa sababu wewe ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unachopaswa sio kunieleza mimi, kinachopaswa ni wewe kwenda mbele za nani?
Amen.
Za Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akakiri kwa mama yake ni kweli alimchukulia mimba hivyo, kwa sababu hatujui kama mama yake alimuelezea au hakumuelezea. Na kuna wakati mwingine ukitaka kuelezewa hautengenezi na Mungu, unakwenda kutengeneza vita ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Yesu anachohitaji kwako, umeshakuwa mtu mzima, saa hii niwe kukiri kwamba Mungu, ni kweli mama yangu alinichukulia mimba nini hatiani. Ni kweli alinichukua, yamkini nilipatikanika baa, yamkini nilipatikanika popote kwenye kazi ninazofanya, biashara ninazofanya, wakatokea watu wakafanya mambo mabaya. Sio la kumlaumu yule aliyefanyiwa, ni kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, naomba pale ambapo mimi nilipochukuliwa mimba hatiani, kwa mazingira gani sijui, kwa wakati gani mimi sijui, mimi ninachohitaji kati yangu mimi na wewe Mungu, tuambatane pamoja kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapoiweka imani, hata malipizi, hata mashambulizi unayoona kwenye maisha yako, wakati mwingine utayaona kwa jina la Yesu. Kwa nini? Hata mizimu, hata wanafamilia, hata mnapogombana kwenye familia, ni kwa sababu tunalibikiza mambo ndani yetu. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu amezaliwa na talanta yake, na kila mtu atapitia kutokana na neema aliyopewa na Mungu. Kwa usije ukalaumu mapito ulionayo, hayo mapito ulionayo ndiyo nafasi yako imeandaliwa mahali. Haitakuja nafasi yoyote kwenye maisha yako bila uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyo mtoto unayemuona anateseka, kuna mahali kama mzazi Mungu anakuelekeza muombee. Yamkini akili yako nyingine ya kibinadamu ilifika mahali na wewe ukachoka. Ulitamka nini ukiwa mimba? Mwanao alipokuwa mimba tumboni mwako, ulipokuwazika ulitamka nini? Majirani zako walitamka nini? Muulize mwenzako, majirani zako walitamka nini? Je, walitamka uovu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba muulize kwa uaminifu, muulize tena, wazazi wako walipokubeba mimba, ndugu zake walisema nini? Mwamsha aliyelala. Bwana Yesu asifiwe. Je, walisema huyu kila siku wanazaa? Wengine wakasema huyu mtu anazaa kila siku. Wewe ulipoyasikia ulisema nini?
Wewe uliposikia ulisema nini ndani ya moyo wako? Daudi hapa amesema mama yake alimchukulia mimba hatiani, na akasema tena ni katika hali ya uovu. Sasa je, wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze sana kuwa mtu wa kurejea kwenye rehema kila wakati kwa jina la Yesu.
Amen.
Jifunze kuwa mtu wa kufanya nini? Wa kurejea kwenye rehema kila wakati. Hapa Daudi anachokifanya, yeye alirejea kwenye toba, yeye kama wangapi wananielewa? Narudia, kilichofanyika hapa, Daudi yeye na Mungu wanaambatana juu ya yale ambayo ameyasikia kwa mama yake na nani? Na baba yake. Wewe ukija mbele za Mungu unatamka nini kwenye madhabahu? Unamwambia Mungu ni rehemu. Ni kweli mama yangu amenikwaza, lakini napaswa kumsamehe. Au unasema Bwana Yesu muondoe duniani, Bwana Yesu muondoe duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba maombi yatakayompendeza Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Jifunze kumwomba Mungu toba ya kweli. Jifunze kumwomba Mungu juu ya watoto wako kweli. Usiombe kwa sababu ya matatizo kwa jina la Yesu.
Amen.
Omba kwa sababu unapaswa kuomba. Mwite Mungu kwa kuwa unapaswa kumuita Mungu. Amen. Kwa hiyo ninapozungumza kina mama, moyoni mwako huo uchungu ulionao, na mtoto wako na atakuwa na uchungu kama ule ule. Mtoto wangu amekuwa mkorofi sana. Wewe ulipokuwa kijana ulikuwaje? Ulitubia ile dhambi? Yule baba ulimwacha, yule kaka ulimwacha, na leo namuona mtoto wako anapita kule kule wewe ulipofanya nini? Kilichopaswa ni wewe kumlingana Mungu juu ya wale watoto kwa jina la Yesu. Ni kumwambia Mungu, ni kweli mimi nilipita katika yale, lakini watoto wangu mimi na uzao wangu na wajukuu zangu hawatapita kule nilipofanya nini? Nilipopita.
Amen.
Na wakati unazungumza, usizungumze kwa sababu mtumishi wa Mungu amesimama. Biblia haijasema kwamba Daudi alikuwa anaongozwa na mtu. Daudi yeye alitambua kwamba amekuwa anapaswa kujiombea yeye mwenyewe rehema.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa saa nyingine makosa mengine usisubirie kuhani, jiombee mwenyewe kwanza hiyo dhambi uliyoifanya. Mungu, kwa nini mimi sifanyi kazi? Nafanya kazi, napewa kweli mkataba vizuri. Baba yako alifanya nini kule kwenye ile ofisi? Na tayari wewe una miaka 25 mpaka 30 mpaka 60. Unataka kutegemea kwamba baba pale alipoishia wewe utavuka pale? Naongea na watu wa roho.
Hello.
Pale baba alipoishia, yamkini kama alipata neema ya kumlingana Mungu kwa yeye mwenyewe binafsi, yeye na Mungu wake, sio na watu, yeye mwenyewe na Mungu wake. Daudi alichokifanya hapa, yeye na Mungu aliona kabisa kwamba pamoja na yote mama aliyeniambia ndani yangu, kweli mama alikwenda kinyume na mapenzi ya nani? Kwa wakati mwingine kuna shida unapitia kwa sababu ya wazazi waliotuzaa, lakini hawa wazazi nao hawatambui walipaswa kufanya nini. Mwambie mwenzako, kama mzazi unapaswa kuomba toba, kama vile Ayubu alivyokuwa anaombea watoto wake. Na mimi leo, Bwana Yesu, naomba watoto wangu Na mimi mwenyewe unisaidie niweze kutoka kwenye mimba ya uharibifu kwenye maisha yangu. Yamkini ni biashara ikatoke kwenye mateso. Mimi mwenzako, alo, maisha yako ni wewe na Mungu. Unapomlingana Mungu, Mungu anakuachia rehema. Usijihesabie wewe ni mkosaji sana. Jiweke kwamba nikirudi kwa Mungu aliyeniumba, lazima matokeo mazuri yaje kwangu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kuna wakati mwingine unachukiwa kwa sababu mama yako ameambiwa ni mchawi. Wakati mwingine unachukiwa kwa sababu mama yako ni mpiga ramli. Usitegemee kama mama anaambiwa vile na utaachwa hai, na utapigwa mawe vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utapigwa nini? Mawe vile vile. Muulize mwenzako, wenzako wanakusema nini wewe? Ulikubali kushuka? Muulize tu, mbona unamuogopa? Ulikubali kushuka? Muulize tena, muangalie kabisa machoni, muulize ulikubali? Muulize tena, ulikubali kushuka kama Daudi? Daudi, mwambie kabisa, mwambie Daudi alitambua ukweli wa Mungu, na ndio maana Mungu akasema nimependezwa naye. Mwambie mwenzako, na mimi leo nitapendezwa na Mungu wa jina la Yesu. Hebu endelea kidogo kwenye huo mstari. Endelea mpaka ule mstari wa 7.
Amen. Mstari wa 6. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni.
Hapo hapo. Naona tena anapendezwa na kweli iliyo wapi?
Moyoni.
Ni nani huyu anayependezwa na kweli iliyo moyoni?
Mungu
Anapendezwa na nini? Na kweli iliyo moyoni.
na kweli.
Ndio hicho ambacho sasa Daudi alichokifanya. Alienda kumwambia Mungu ukweli ulio wapi? Narudia. Hicho kitu ndicho ambacho Ayubu amefanya nini? Amekifanya. Akamfuata yeye mwenyewe, akamwambia, mimi Mungu, mimi Kevin, ni kweli mama yangu, ni kweli baba yangu aliyaendea maovu, lakini mimi na mji wangu tusaidie tusiabudu miungu. Amen. Kwa kuwa umemwambia kutoka ndani ya moyo wako, Mungu anapokea kwa jina la Yesu. Jifunze kumwambia Mungu ukweli. Kuna watu hapa tunaomba japokuwa tuko madhabahuni, lakini ndani yako unasema sijui nani atakayenisikiliza ili ovu langu. Usilibane, achia mbele za Mungu kama Daudi alivyoliachia mbele za nani? Za Mungu. Huyu Daudi ukimwangalia alipendezwa na nani? Na Mungu. Unaweza kuomba toka asubuhi mpaka jioni, lakini kama hujaenda kwenye pointi ya kumpelekea Mungu hoja yenye nguvu mbele zake, bado ni kelele. Pigie Bwana Yesu makofi. Kitu kilichombariki Daudi ni ukweli. Hata kama amekwenda kuzini wapi, atasema Mungu, naomba unirehemu mimi, nirehemu mimi Mungu wangu. Mara ngapi unatubu wewe kwa ajili ya yale yote uliyoyaona kwenye maisha yako? Bartimayo ili apone alisema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Wewe umesema nini ndani ya moyo wako? Kumbe tunapaswa kukiri kila wakati nini? Niko na watu walo. Wewe unasema nini na Mungu wako? Au utaambia Mungu nitatubu baadaye?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna dhambi ambayo ni mbaya ambayo unaitambua kabisa ni dhambi alafu ukaipa muda. Ukiipa dhambi muda, inazalisha dhambi nyingine.
Amen.
Unapojua nimekosea, hata kwa mtoto unayemlea ambao sio wa kwako au ni wa kwako asio ni wa kwako, tambua kwamba yaani hata itokee nini haiwezi kubadilika, lile ni kosa tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lile ni kosa. Unajua kabisa mimi na baba huyu ni mume wangu kweli au ni mke wangu kweli, na unajua kabisa umekosea. Kuna vitu vinahitaji akili, kuna vitu vinahitaji maombi, kuna vitu vingine vinahitajika kuepukana navyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mengine Daudi alikuwa hawezi kuepukana nayo kwa sababu ni sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna maombi mengine unaweza kuomba rehema, wakati mwingine watahitaji rehema, ilihitaji wewe kukubali kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, mbona mimi napiga magoti kila wakati na kusujudia? Kabla hujapiga magoti ulifanya nini ndani yako? Huko kwenye nyumba ulipotokea asubuhi umefanya nini? Je, wewe ni mtoto wa miaka 9? Hapana. Wewe ni mtoto wa miaka 1? Hapana. Basi hii madhabahu inasema nini? Inasema tuungame dhambi zetu. Inaposema na ukaja ukakuta watumishi wamesimama madhabahuni wanaomboleza, na ukaingia kwenye kuomboleza, yamkini unampigia Mungu kelele, kwa maana kuna mambo ambayo hujatengeneza wewe kati yako wewe na Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo unaweza ukatembea na mimba ambazo hazimchi Mungu, unasikia tu ndani yako kufanya maovu, kwa sababu mama naye kuna kitu kilimuathiri. Hakupata mtu wa kumwambia mama, tunapoelekea si pazuri. Lakini wewe leo umepata neema ya kuambiwa hata na mtumishi wa Mungu kwamba tunapoendea si pazuri. Yule sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe anaongea na wewe. Amen. Ukisema ukweli ndani yako, hata kwa watoto wako wenyewe watakuheshimu. Amen. Ukiwa mkweli kwenye matatizo ya kimwili hata ya kiroho kwenye familia yako, matatizo yanatatuka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, ukiwa mkweli kwa Mungu, ukiwa mkweli, kuna neema inafunguka kwenye maisha yako.
Amen.
Na ukiwa mtu wa kuleta hoja nusu nusu kwa Mungu, zote zinafeli. Nisikudanganye, zote zinafanya nini? Zinafeli. Kwani Danieli hakuwa mtumishi wa Mungu? Halo?
Hello.
Danieli hakuwa mtumishi wa Mungu?
Alikuwa
Lakini tizama maombi yake yalizuiliwa siku 20 na ngapi?
21.
Wewe kwako amezuiwa siku ngapi? Na ni kitu gani ambacho kimezuia? Kwa nini kizuilie maombi yako yazuiliwe? Kwa nini? Na Danieli alipozuiliwa maombi yake, alikata tamaa kumwomba Mungu? Somaje Biblia.
Hapana.
Mtumishi wa Mungu alipozuiliwa maombi yake, je, alikata tamaa kumwomba Mungu?
Aliendelea kuomba,
Kisha alipoomba,
maombi yakajibiwa.
Bwana Yesu asifiwe, hakukata nini?
Amen.
Tamaa.
Tamaa.
Wewe sasa ukiambiwa kwamba maisha yako sio mazuri, unakata tamaa.
Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Wewe mfate tu Yesu, mwambie Yesu, pamoja na kuchelewa kwangu kote lazima nitimize.
Amen.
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 Hata haijalishi ni dhambi aliyoifanya baba, mimi natubu kama mtu ambaye umeniumba kwa mfano wako. Mimi natubu Mungu kwa ajili ya familia ya baba yangu. Ninatubu Mungu kwa ajili ya familia ya mama yangu. Ni kweli walinipata baa, ni kweli walinipata kwenye ukahaba, ni kweli walinipata kwenye sehemu yoyote. Wewe peleka hoja tu mbele za Mungu, lakini huku ukiwa na imani. Haleluya. Ukiwa na nini? Na imani. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu Kristo nisaidie, maana ni kweli sikuomba toba, sikuomba msamaha. Wazazi wangu waliponipata walinipata pabaya, Yesu Kristo, lakini wewe ulikuwa na makusudi ya mimi kuzaliwa, ya mimi kuishi. Bwana Yesu, nakushukuru wewe. Kuzaliwa kwangu ni wewe mwenyewe, kuzaliwa kwangu ni wewe Yesu, kuishi kwangu ni wewe Yesu Kristo. Yesu Kristo, nakushukuru wewe, maana wewe umekuwa nguvu kwangu, umekuwa huduma kwangu, umekuwa mponyaji kwangu. Bwana Yesu, nakushukuru leo, maana nimejua mimi ninapaswa kutubu kama mtoto na kuleta hoja mbele zako kama mtoto wako. Bwana Yesu, naomba leo kama vile Daudi alipokuja kwako akaomba toba kwa ajili ya mama yake, kwa ajili yake mwenyewe, amesema, Baba, tunaomba rehema, naomba rehema pale ambapo nilionywa lakini sikuonyeka. Bwana Yesu, nimekuja kwako Baba wa mbinguni nikiomba rehema, nikiomba na msamaha, viambatane pamoja nami kuanzia sasa na hata milele. Yamkini wazazi wangu walitamka mabaya mimi nikiwa mimba tumboni mwao, kwenye viuno vyao. Bwana Yesu, ninaomba leo neema yako ipite ndani yangu. Yesu Kristo, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako juu ya watoto wangu. E Bwana Yesu, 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 e Bwana Yesu. Daudi alikuja mbele zako kwa ajili ya kuomba yale ambayo yalitamkwa kinyume na mapenzi yako. E Bwana Yesu, yamkini walisikia, yamkini nilisikia nikiwa mimba tumboni mwa mama yangu, kwenye viuno vya mama yangu. Leo ninaomba Bwana Yesu, leo ninaomba Bwana Yesu, leo ninaomba Bwana Yesu, unisaidie mimi, maana nateseka kwa sababu ya maneno ya ulimwengu. Naomba msamaha, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba Bwana Yesu, ninaomba toba Bwana Yesu, yale yote yaliyoniungamanisha kwenye ardhi ya mama, kwenye ardhi ya baba. E Bwana Yesu, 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 kama vile Daudi alivyokupenda wewe, nami leo ninaomba nafsi yangu na roho yangu na tabia zangu na muondoko wangu ukutembee pamoja nawe, utembee pamoja nawe, utembee pamoja nawe, utembee pamoja nawe. E Bwana Yesu, nisitembelee yale ambayo mama alitembelea nikiwa viunoni mwake. Yesu Kristo, iwe ni mauti mama alikuwa anatembea nayo, Yesu Kristo, mimi hukuniumba nayo. Ninaomba leo kuivua ndani yangu, kuivua ndani yangu, kuivua ndani yangu. E Bwana Yesu, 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 Nikimaanisha ndani yangu, Bwana Yesu, lile gereza lililokuwa ndani ya mama yangu nililozaliwa nalo, leo Bwana Yesu, leo Bwana Yesu, nalivua leo kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kama vile Paulo na Sila walipoomba gerezani mpaka milango ya gereza ikafunguka. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nami leo naomba kama vile Paulo na Sila alipokuita kule gerezani, Bwana Yesu, nami nimeingizwa kwenye gereza la dhambi, gereza la kufanana kwenye mji wangu, kwenye ndoa yangu, kwa familia yangu. Mungu, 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 naomba leo, asubuhi ya leo, naomba Baba, lile gereza la kurithi dhambi kuanzia sasa, Mungu, naomba rehema yako ipite kwenye mji wangu, ipite kwa watoto wangu, ipite kwa watoto wangu, ipite kwangu mwenyewe. Mungu uliye hai, ipite kwenye familia yangu. Mungu wangu na Baba yangu, ile neema, neema ya utakaso, neema ya utakaso, neema ya utakaso, neema ya utakaso, neema ya utakaso. Bwana Yesu, ni kweli mama yangu alitamka mabaya ndani yangu. Mungu, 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 ni rehemu mimi. Naomba Bwana Yesu, na mimi naomba neema, neema ya kusamehe, neema ya kuachilia, neema ya kusamehewa. Mungu wangu na Baba yangu, kama vile Daudi aliponyenyekea akajua ya kwamba yeye anapaswa kutubu. Bwana Yesu, nami nimekuja kwako nikiomba yale yote. Mama alivunjika moyo, baba alivunjika moyo, ndugu alivunjika moyo. Mungu wangu na Baba yangu, ni kweli mama yangu alinichukulia mimba hatiani, lakini leo Bwana nimekuja kwako, nimekuja kwako. Lakini Bwana Yesu, na wako waliotamka ya kwamba huyu atakayezaliwa hatafanikiwa. Bwana Yesu, yale maovu waliotamka kwa sababu ya dhambi ya baba yangu, kwa sababu ya dhambi ya mama yangu, na vile viapo walivyotamka sehemu yoyote, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakukabidhi leo, nakukabidhi leo, nakukabidhi leo yale waliotamka kwenye milima mikubwa, waliotamka kwenye majeneza yao, kwenye makaburi yao, sehemu yoyote. Yesu, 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 leo naomba unikomboe, naomba unikomboe kwenye hizo laana zote, hizo laana za mababu, hizo laana za mabibi. Bwana Yesu, naomba leo unitoe huko, unitoe huko kwa nguvu zako na uweza wako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba leo, asubuhi ya leo, watoto wangu, Mungu wangu na baba yangu, naomba leo zile dhambi ambazo zilishindikizwa na wanafamilia ndani ya moyo wangu, ndani ya watoto wangu, Mungu wangu, wakakukosea wewe, Bwana Yesu, naomba uwaondoshe, naomba uniondoshe na mimi, naomba uniondoshe na mimi, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, haijalishi kama ni uchungu, Mungu, Mungu, leo nimetambua ya kwamba mimi napaswa kuja mbele za macho yako nikiomba neema, nikiomba neema, nikiomba neema ya kuzaliwa kwangu, nikiomba neema ya mimba niliyokuwa nimekaa. Bwana Yesu, ile mimba niliyokuwa nimekaa, Mungu, Mungu, yamkini ile mimba ilitamka mabaya
Kwenye madhabahu za kishetani. Bwana Yesu, mimi leo ninatoka. Bwana Yesu, mimi na mji wangu, mimi na watoto wangu, mimi na biashara yangu. Bwana Yesu, ninaomba neema zako na nguvu zako. Bwana Yesu, walionyoosha vidole juu ya kuzaliwa kwangu, Mungu, asubuhi ya leo na wasamehe wote, wote walionyoosha vidole wakasema ya kwamba sitaiona neema, eti ya kwamba sitaona matunda, eti ya kwamba sitamtumikia Yehova. Mimi natamka ni kweli mama yangu alinichukulia mimba hatiani, lakini nakiri leo Yesu Kristo alikufa pale msalabani akasema imekwisha, kwa damu ya mwana-kondoo, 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 Yesu Kristo.
Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuimbe tenzi namba 15. Imba kwa uaminifu. Tenzi namba 15, tenzi namba 15. Imaanishe tenzi hiyo moyoni mwako. Mwambie Mungu, sina cha kutumaini, ni wewe tu. Tenzi namba 25, tenzi namba 25. No, sorry, namba 15. Changamke kidogo.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Maanisha ndani yako.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Maanisha ndani yako.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama,